Dmk TV, a lifestyle experience.
Mi naendaga peke yangu, wanieke huko ndani. So relax, we are there for you. We got you, you and your family. May God protect you. May God bring light on you. Everywhere you step, may it be blessing. Everywhere you step, may it be light. Everywhere you step, may it be blessing. Everywhere you see, may you see light. Everywhere you think, may you think about bright future. May God bless you. Don't ever cry. We got you. Okay?
Amen, Pastor Kioi. Amen, Pastor Kioi. That's a good encouraging message. So Chris, we rudi hapa kwa mtandao Chris, tupange story ya kesho. Na watu wa kamera mkuje mtupigie Cukura kamera kama hiyo.
Nimerudi, pole, nimerudi, nilikuwa na receive calls, eh. Can we agree what we are doing tomorrow ndio tuende live, eh?
Yep. Rũciũ thinacara. Kesho 6.
Actually,
Kioi 6 kesho.
yes.
Sema kesho. Kesho.
We are on this
Mnanichelewesha na niko idle. Hata Kenya hawajanipatia kazi. I did forensics analysis. I'm not here working. Kumanina.
Kesho itakuwa mbaya. Kesho hatuwabembelezi, it will be bad.
So government, let me tell you how these things work. You just created a hero for the people. Stupid regime.
Any Kenyan, a youth who is speaking the truth and fighting for this justice, hata nyamazishwa kwa hii nchi ambayo wanapigania. Mahali ambapo tumesoma hatuna makazi, mahali tunasema ya kwamba Kenya needs sanity leadership. We are not going to allow that. It is so disgraceful. Mtu ambaye ako kwa sheria ambayo inastahili kukulinda ni yeye ambaye anakuonyesha madharau kwa ofisi yake, ni yeye ambaye hataki kusimama na wewe, anataka kusikiza watu wengine ambao wanafikiria kwamba they are above the law. We are not against anybody standing to where they want to be, but we will be against anybody who is supporting the regime ambayo inanyanyasa Wakenya, regime ambayo inaua Wakenya, and that is where we stand in. Huyo mtoto ambaye ameshikwa huko hata hajui kuongea Kiswahili, hata hajui kuongea Kizungu, ameishi kuwa chokora, ame resume from that, amekuwa akiempower machokora wengine wanatoa huko chini, what the government cannot do. Alafu saa hizi ndio huyo wanataka kumnyamazisha, ndio wakimnyamazisha wanaweza kuja wanyamazishe MC Chris, wakuje wanyamazishe Githaiga, wakuje wanyamazishe Ademba Alan, wakuje wanyamazishe Badi wa Gen Zs, akuje anyamazishe Waithira, akuje anyamazishe Otieno, akuje anyamazishe Kipkering. Why? Because whatever we are doing right now, we are fighting for this country. You better do your work as we are doing our work. Kama opposition ilishindwa na kazi yao, si tutafanya kazi yetu. And we are so fucking tired about suffering in our own country. We are so fucking tired suffering in a regime that does not recognize the superiority, the superpowers that they are Kenyans. We are the people that make laws. We are the people that we elect you. We are the people that we allow you to be on those government positions. But what do you do? Mnachukua watu fulani, mnawaempower, sasa ndio wanatupiga kwa sababu wanajulikana. We will call them out, hatutaogopa. Na kesho mbebe bendera. Hata kama tutakuwa watu watano, hata kama tutakuwa watu 100, hata kama tutakuwa watu 2000 wenye watakuwa hapo. We are going to start with that young boy. Na kama ako na makosa, sheria ifuate mkondo venye nilisema. Lakini tunataka kujua what is happening on that case ambayo simu zinapigwa na mambo inabadilika kama OCS ashamaliza kesi. It is so evil. It is so evil to do that to a Kenyan who is supposed to be enjoying this government and this country. It is so wrong. Na si poa.
Si poa.
It is so wrong.
Alafu you people, you are cowards. You are fucking shit cowards. You are cowards bana. Mnashika chokora. Chokora. Na watu ambao walisupport Chokora, kwanza nataka kusema hivi. Watu ambao walisupport Chokora walikuwa wanataka kumuown ndio waanze kumtumia vibaya. Lakini Chokora amekula shida. Ni mtu ambaye ameishi kwa street.
Chokora ako na akili kuliko wote.
Amelelewa kwa street.
Chokora ako na akili kuliko wote, Chris.
Na hiyo utoto na ako na akili kuliko nyinyi wote. Na ndio maana saa hizi you people, you are behind all that, and we know that. It's only that we don't have evidence, but we know that you are behind that. And kila kitu ambacho mumeficha kitafichuka na tutawakanyanga na hatuwaogopi, na nitawaambia hivyo tena, hata tuwaheshimu. Hiyo kuwaheshimu hatuna, hatuwaheshimu na tuwaogopi. As far as you people support Kenyans ambao wanafinyiliwa chini, Kenyans ambao hawana hata security, Kenyans ambao wakienda hospitali hazina madawa, Kenyans ambao wanauawa, from the Gen Zs to everybody, we are not going to support you, like it or not. Hata kama tunabaki 10 ambao wanasimama na Wakenya, we are not going to watch Kenya going down because of some few individuals and just because you feel like this is what we are doing and this is us.
Call them idiots, a few idiots.
We are not going to allow that. Na mimi nimesema hivyo na mimi nawapeanga location yangu. Mimi naishi Thika, naishi Goingwa, naishi nyumba inaitwa Mom's House. Na hii nyumba na hii simu yangu najua mmetap. Eh? Sawa? Na nitawaambia tena na tena na tena, if I have to die for these people, I will die. Mimi nimezaa, niko na watoto, niko na familia. I have lost people that I love. I lost my brother, I lost people who raised me. And I'm here to defend the people of Kenya, my family, myself, and my kids to come. And I'm not going to stand here feeling like ati Otieno anaweza umia kama nina watch, ati Kipkorir anaweza umia kama nina watch. I will not allow that. Sisi wa Kenya tunapendana. The only people that come here to make sure that wametupiganisha ni hawa wanasiasa wa shenzi, ni hawa wanasiasa ambao wanatumia some few influencers. Wanaenda huko wanapatiwa pesa, wanafikiria wanaweza kuja hapa wakuja watuambie ati oh, these people are so good, wamefanya hivi na hivi, and we have the details in our hands. We are not here to stay down and watch people dying just because we are feeling that we fear you. We don't fear you.
Kabisa.
We don't fear you and we don't fear you. Nimekuwa na nyinyi na nimekuwa nikiongea na nyinyi, and I want to tell you, even the people, the civil servants of this country, they are so tired of this country. They are so tired of the government. They are so tired of the people that call themselves we own Kenya. You don't own Kenya. And that's why ninasema hivi.
Power belongs to the people, Chris.
Power belongs to the people. Na hizo siku, wacha niongeleshe wenye wako hapa. Na hizo siku zenye zimebaki hapa, muende mchukue kura. Muende mchukue kura guys. Na ndio maana hata tulisema maandamano hatutaki. Hatutaki kushinda tukipigana na hawa watu na mabunduki zao. Sisi tutasimama na kura. Na sisi tutasema ya kwamba this is what we want. And we are going to plant our leaders ambao wa Kenya na wana youth na Gen Zs watakubali. This is who we are. And if you believe that uko na akili mzuri and you are supporting oppressors, fuck you, bitch. And I told you that if you are here and you support the government that feel like they can attack, they can kill, they can manipulate the people of this land, fuck you, bitch. We are here to stand with Kenyans. Na serikali hata ikigeuka saizi iseme ya kwamba free education, free health, free nini, tutawaambia you people, you are doing the right thing, we will support you. But because they are not doing the right thing, we will call them out. And that is who we are.
Power belongs to the people, Chris. Alafu tuambie patriotism is a force greater than a bullet. People die for their country. People gladly die for what they believe in. The people of this country believe in their country, they love their country, and they can take a bullet for their country. But patriotism is a force greater than a bullet.
Mimi kwanza mkuja mnishike kesho asubuhi, na ninawaambia hivi, mkuja mnishike kesho asubuhi.
We Krista, ndukarekererie.
Nitakuwa hapo.
We Krista, usimalize hii live before utupatie hiyo chai hapa mukimwenda tata esi. Ate nduve iria twacangire ciathire ku?
That's why umeona, wacha kidogo.
Ndaririe ngĩrwo nĩ wĩiru.
That's why umeona wakora wameshikana. These two gentlemen wamekuwa wakipigana social media, wamekuwa wakilipa mpaka Githaiga acharaze huyu na huyu analipa huyu alipe huyu. Sasa kwa sababu they are sinking on the same boat, now they are together. That's why they are together. That's why they are together. Saa hizi hata walienda kanisani wakasema, "Oh my brother, I respect you." They don't respect each other.
As if it's our business.
Icio nĩ njangiri, they know what they are doing.
Who cares?
Icio nĩ njangiri, and I'm telling you for free, they know what they are doing. Wameshikana saa hizi ni wakati yao kushibisha matumbo zao, wakati wanauza wa Kenya ngoma cia andũ.
Tata sitatwesa ũcio wa duvet cause I'm so mad right now. Ira ndĩrahũrĩirwo thimũ.
Ori Kirisi nĩakirire.
Tatũhe ũhoro ũcio wa duvet tondũ duvet icio nĩ niĩ nderire andũ twĩna Priscilla Masange. Hebu tuambie what happened.
Ori Kirisi nduba cianyu irendirio niĩ ndaria njĩragwo nĩ wĩiru na tondũ Kirisi aria ndekwĩrwo nĩ wĩiru ĩ. Nĩ Kirisi ugacia nduba na warima wĩ mbere ya Ngai tondũ niĩ njaragia makauga eci nĩ wĩiru ĩ kĩ kĩ rĩu niĩ tondũ ndaria nĩ mekuga nĩ wĩ Kirisi matingĩmwĩra.
Alituambia tumpeleke kwao kwa sababu tuliamini ya kwamba no, this is tulisema hivi hatutapiga watu ambao wako na sisi, ambao wanapigania sisi. Akatuweka ndani ya box tukampeleka kwao.
Omeo.
Wakati tulimpeleka kwao watu wakakuja, akapeana duvet kama 200. Hizo zingine thousands of duvet ambazo tulichangia hapa, ambazo zilipeanwa na investors wetu, alizichukua akakuja nazo Nairobi, wakaanza kuuza mpaka zikaisha, ambazo zilikuwa za charity.
Uga mũrendagia nduba.
Such a petty thief. Mi nilisikia hiyo story, all the respect I had for him, na alituambia hizo duvet anaenda kupatia wamama wakongwe, mayatima. That is what he told us.
Haya, hapo wamama wa Kongo, wacha nirudie, mi ndio nilikataa wamama wa Kongo wakanyangane. Unakumbuka Banya tukikosana na wewe?
I remember. I remember.
Unakumbuka tukikosana na wewe nikasema hawa wamama watauana hapa na hii itakuwa kesi mbaya.
Na Chris nilikuambia hizo, na mi ona hizi vitu, nilikuambia duvet zipeanwe zote, zizitoke huko. Naona ũrĩa twacokire gwĩkwo. Such a petty thief. I don't nilikuwa ndeciragia nĩ mũndũ wĩna hakiri. I'm so disappointed by that.
Kama
Na Karango cokie duvet icio. I mobilized people for you wakakupeleka.
kama
Only for you kupeana duvet. Gũthiĩ kwendia. Mi unajua Chris nilipigiwa hiyo simu nikaambiwa na a person very close akaniambia, "Banya, mi nataka kukupatia story but useme ni mimi." Zile duvet mlikuwa mumepeleka sijui kwa gwĩtagwo atĩa, I can't remember the name of that place huko Murang'a huko interior.
Kagio Kagio.
Kagio-inĩ, yes. Sasa huko tukaambiwa Banya, zile duvet mlikuwa umepeleka Kagio-inĩ, hiyo lori mzima ilirudi yacokire na duvet na cikoretwo cikiendio gũkũ nĩ Waruino anga nao. You know, I don't even know these characters. Who are these people? So duvet, so tata weci waregire kũnjĩra ũhoro ũcio nĩkĩ? And you knew what I did, you knew the role I played.
Niĩ ndari maigaga nĩ ĩtia kũhutia bamĩrĩ nĩ wĩiru ngĩtigana na bamĩrĩ niĩ ngĩhorera nyendie waru ciakwa.
wacha nikuambie, hawa ni wezi sana, na mimi nimekuwa nimenyamaza tu hivi. Kuna msichana ambaye ako na kansa alikuwa anachangiwa anaitwa Konso, na kuna mtu amekula pesa yake and he's one of those people ambao wamekuwa wakiintimidate the whole issue ya Shokora. Nyinyi mtaona moto ya Kenya mumeanzisha, hamtawezana nayo. Umesikia?
Na watu Chris ekera namba, watu wanaitisha namba ya Kezia, ekererwo mbeca cia kũhota kumove.
Kenya kama Wacha nimwekee nini 07 Kezia
Weka namba yake hapo apewe pesa ya movement kesho.
Kezia 07
0716
0716
37
37
61 07.
6107. Konso atakuja hapa na nakuambia atakuja hapa, atakuja na evidence, watu ambao walikula pesa yake ya kansa, na hao ndio wanaenda kusema SHA is working, SHA is working, everything is good, this country is safe. Eh. Wewe
Chris, kabla upige na kuni, anapika na kuni. Ona. Haya, cheki bro. Niko na another way ya kufight hii gava pia. By either mwezi wa 7 ama mwezi wa 8 tuna release app yetu because tunajua watatufanyia venye walifanya hii app. Wakati tulikuwa na stream walitufungia app, hatuwezi stream evil yao. So sisi tuna release TikTok yetu ya Kenya na kila Mkenya atatumia na ata stream zile video zenye hao wase wanafanya uhalifu bila kuangushiwa account. Sasa hivyo ndio sisi tunakam.
waangusha waangusha, tunafungua ingine. Hata waliangusha hii akaunti yangu, waliangusha wakati nilienda kwa Sami Kioko, the state waliangusha hii akaunti yangu, nikafungua ingine.
2 days ilikuwa na 12,000, hata sijaitumia. Iko tu hapa inawangoja. Mkiangusha hiyo tunafungua nyingine.
Tunafungua TikTok yetu. By August tuna release Chris.
We don't belong to We are bigger than this.
To the people, and the people in power are not powerful than the power of the people. Power belongs to the people. Skiza ground. Skizeni wa Kenya.
Kesho, kesho watu wangu ninawaambia mkuje na tuko pamoja, and I want to make this declaration. No matter where you come from in this land, no matter which language you speak, I have been here. I have been called with all voices and languages of this country, and I have accepted and I have followed you people. Anytime you need me, I will be there and I will stand with Kenyans. This is where we are. Na mumeona nimeweka kidole moja na nimesema ni one term na niko kadi na itakuwa mbaya sana.
Na wasikize ground.
By the way, let me caution them. Hatujaanza siasa za TikTok. Zikianza ndio mtajua sisi ni akina nani. Tumetulia hivyo tunawapima. We will mobilize, we will speak, we will let people know the truth that even getting that CDF, going to that hospital, getting that security, getting that education, it is your right. They are not doing any favor to you. It is your right. And when it is stick that in our minds, then we will stand and speak the truth and fight for our truth. And the time is there. And the time is now.
Tuchukue kura. Jiami na kura. Alafu, I want to say this categorically, Chris, cause I played a very huge role ya hiyo time ya kujaribu kurevive hiyo ghasia ya Kiremba. Acha amalize kuzikana kesho na mimi nimalize kuzika my uncle ama baba munini on Thursday. Hizo duvet walai anatapika. Hizo zitamtoa TikTok. Hizo Karangu hizo duvet, you're such a petty thief. Yani I was so disappointed in you Karangu, kama unasikiza. Duvet si atumia akuru. Duvet za yatima ulituambia tuende tukapatie orphans. Ukaenda kuuza online. I've met petty people but you are such a fucking petty human being. Wacha wazikana kesho tutaonana wewe. Na mimi nimalize kuzikana Thursday. Tukuonana. Daddy Chris, tucemanie rũciũ.
Kesho guys, nawapenda sana.
You too.
Thank you. Juja Police Station iko Juja Stage. 1 minute from Juja Stage hapo. Juja Police Station iko Juja Stage, 1 minute to Juja. Juja Police Station iko just next to Juja Stage as you are heading to Thika and go to Nairobi ukitumia the exit way. Tuko na right ya kuingia hapo kwa police station na peace. No one is going to fight there. We are not going there for fights. We are going there to stand with one of us. We are the family and the family is us. That is who we are. Ukiingia pale JKIA hapo cooperative, ikiwezekana beba flag. Mimi niko na mbili, ya kifua na ya shingo, ya kichwa. Leo hata imefika ni leo, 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 leo. Kama Deno amekosea ashtakiwe na njia ambayo inafaa. Are we together? Kama Deno Shokora Nairobi ameshikwa ashtakiwe, na kama amefanya makosa tutakuja hapa TikTok tumwambie ulifanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, and that was wrong. Shtakiwa. Lakini kutuzungusha hivi ati we have received calls from above, we have seen sijui what, you cannot tell me anything. Now we are going to tell you something.
Nimepotea sana kuingia live, hata sikuwa nataka hizi issues, lakini mumeona like you can make calls to show us we are nobody. I know mko na pesa, mko na watu na connections, lakini mtajua hizo pesa na hao watu mko na connection na wao, hao ndio sisi. Sasa hao ndio sisi, hao ndio sisi. Na tukimaliza na Cukura, juu mumeanza vita ambao mwezani nayo, sasa tutawakanyanga one by one. Yaani sisi ni wa Mungu na Mungu ni sisi. Yaani wale watu ambao mumekuwa mkiwagonga huko nje ndio sasa muonane ati you people are so good, eh? Ati you people nyinyi ndio mnasemanga. Yaani tutawakanyanga one by one. Takuwa nawafungulia live kutoka asubuhi mpaka jioni. Na nimewaambia hatuwaheshimu na hatuwaogopi, kwa sababu you people, you are betrayers of Kenyans. Hatuwaheshimu. Mi heshima yenu nilijipanguza nayo huko Ikus. Hatuwaheshimu na hatuwaogopi, betrayers of this nation, kwa sababu watoto wenyu wanasomea huko shule za private, kwa sababu nyinyi mko na mkipata ukitaka kwenda hospitali unaenda venye unataka, kwa sababu ukiguzwa unapiga simu tu moja. Mkenya anastahili kuwa haguzwi, anasoma vizuri, anaenda shule vizuri, akiingia kwa hospitali anatibiwa vizuri, akiwa hapa anafanya biashara yake, security ni mzuri, kwa sababu hawa watu wote wanalipwa na tax yetu, and that is what Kenyans don't get in their brains.